Yes, kwenye roundup ya Fim Online Jini D-Voice once again tena. Of course D-Voice bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, hata bosi wake pia na wasanii wenzake pale, namzungumzia Zuchu, bosi wake Diamondplatnumz, Simba la Masimba Dangote. But time kuna kitu ambacho leo nataka nikiongee kwenye roundup ya Fim Online D Mswati. Jini aka D-Voice ameweza kupromote, ameshaweza kutangaza ujio wa tour yake, na kitu nilichokipenda ambacho leo kimenifanya mimi kwenye roundup ya Fim Online D Mswati Msafi nikiongelee ni jinsi Wasafi pamoja na wasanii wao kiujumla wanavyojua kupromoti kazi zao. Wasafi ni miongoni mwa record label ambayo inatakiwa sasa hivi kuigwa. Yaani mnyonge mnyongeni kazi, yani haki yake mpeni. Yaani ipo hivyo. Record label ya Wasafi ni miongoni mwa record label ambayo inajua thamani ya muziki, inajua thamani ya biashara ya muziki. Nimependa the way ile video ya intro teaser ya kwake D-Voice wakati ana introduce ujio wa tour yake ambayo by that time inaitwa D-Voice Tour 2026, na hii ni tour ambayo D-Voice amekuja na mwendelezo wake. Tunafahamu kwamba mwaka jana, mwaka 2025, D-Voice Jini aliweza kuianzisha tour yake hii na ikampatia mafanikio makubwa sana. So ameona ni kwamba ni kitu kizuri kuja na season 2. Umeona D-Voice Tour kwa mwaka 2026, ameona kuja na msimu wa pili. Umeona bwana, kwa sababu mwaka uliopita ni miongoni mwa tour ambayo imempatia faida, na ndio maana mwenyewe akaona ni bora arudi nayo kwa mwaka huu 2026. Sasa yote kwa yote tu tayari tushapata taarifa, umeelewa bwana, kwa sababu D-Voice tayari alishaweza kuweka clip ile, teaser ile, na baadhi ya washiriki wenzao pale, bosi wake Diamondplatnumz aliweza kupost pale kwenye Insta story kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tukawa na Zuchu pia, umeona bwana, ameweza pia kuposti ile teaser video ya kwake D-Voice. Creativity ambayo imetumika pale, yaani mimi mwenyewe nilipoingia, nilipokutana tu na ule video, umeona bwana, ingawa ni fupi, siwezi kusema ni kivideo, ule video kwa sababu umetendewa haki, miongoni mwa teaser bora sana ya kutangaza tour ya D-Voice. Ni miongoni mwa clip video ambayo inakushawishi uone nini kinachoendelea kabla ya kitu husika ambacho kimezamiliwa kwenye video ile. So ni kitu ambacho Wasafi na timu nzima ya Wasafi na watu wazima wa digital wanajua jinsi gani ya kutengeneza hizi teaser. Tumeona kwamba teaser za Diamond akiwa anajaribu kufanya mambo yake, tour zake huko nchi za nje. Tumeona teaser za Diamond akiwa anajaribu kutoa kazi zake mpya. Tumeona teaser za Zuchu. Ehe, pia tumeona teaser za wasanii mbalimbali hata ambao kipindi hicho walikuwepo sasa hivi hawapo. So D-Voice bana amekuja na ujio mpya kabisa wa season 2 ya tour yake. Hapo ubunifu niliopenda ni kama hapo unavyoona kuna kibango fulani. Yes, hichi ni kibango ambacho ni mchoro ambao D-Voice anaonekana kuingia katika chumba ambacho ni cha uchoraji. Anafika pale D-Voice, ana mix rangi zile ili kutengeneza rangi ambazo ataweza kutoa mchoro. Finally video inakamilika, D-Voice anaonyesha kwamba ule ni vibango ambavyo vinaonyesha ni kama vile vibango vya street vinavyoonyesha mitaa. Umeona bwana, mtaa wa Manzese, mtaa wa Mabibo, umeona bwana, Kijichi Mazimbu Road, umeona bwana, kama hivyo. Sasa hapa hichi kibango kinaonyesha kwamba D-Voice Tour, akaweka Idi Mosi, umeona Bukoba, akaweka Idi Pili Mwanza. Hizo ni sehemu ambazo D-Voice ataenda bwana kukichafua katika hizi. Tunafahamu kwamba sasa hivi tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na so ukiisha basi Waislamu husherehekea sikukuu ya Idi, ipo hivyo kisheria. Sasa D-Voice kupitia tour yake bwana hapa ameweza kuweka kwamba Idi Mosi watu wa Bukoba bwana, si unajua wawe tayari, lakini akasema kwamba Idi Pili atakuwa Mwanza, si unajua yeye. Hapa kaeka Rio de Janeiro, sijui huu ni mji kutoka kule Brazil, umeona bwana. Sasa alafu pale juu kukawa kuna kitabu, kuna kunguru, alafu chini pale kukawa kuna headphone fulani hivi. So ni miongoni mwa teaser kali sana nangu. WCB kwenye kupromote, tuonyesha mikono juu. Huu unatakiwa uwe ni mfano wa record label zote ambazo tunazo hapa nchini. Kama ni kweli wanataka kuleta competition, ushindani, basi wajue kwamba wawe wabunifu. Hii ni creativity nzuri sana ambayo Nimeipenda niwe honest. E bwana, ni miongoni mwa viki clip ambacho ni kikali sana, ni cha dakika kama moja hivi, hata kisifike moja, lakini ni miongoni mwa teaser ambayo imeshiba kwenye ile video. So wapenzi wa muziki mzuri, wapenzi wa D-Voice, basi wa make sure kwamba D-Voice Tour mwaka 2026, hii ni season 2 baada ya mwaka jana 2025, D-Voice ameamua kurudi nayo ili kuwapa raha mashabiki zake. So unajua ratiba ni kama hivyo ilivyokuwepo hapo. Kuwa karibu na page za Instagram za D-Voice, basi utapata zile taarifa zote, mwendelezo mzima wa tour hii hapa. Of course, shout out ziende kwa cameraman Joe X ambaye yuko behind the camera, anahakikisha mimi hapa Dimswat Msafi kwenye round up ya Fim Online na shine kama hivi. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye red bell, maanisha hicho kikengele, yani subscribe, ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nazidi kuzitoa hapa Fim Online kwenye round up na taarifa zingine zingine. Eh bana, until next time, Dimswat Msafi hapa.